بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله.
Ndiyo. Eid Hussein Maulid mwite
Idi Hussein Maulid,
Rabbaika,
Naam, labbaik.
nimekuozesha
nimekuozesha
binti yangu taje jina
binti yangu Maimuna binti Ali mahali tuliyokubaliana.
kwa mahari mliyokubaliana. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam.
Naam, nimekubali kumuoa Maimuna binti Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Al-Fatiha.
Sheikh Othman, karibu kwa uchache huo ili tustafidi, twende kwenye mangine inshallah. Tafadhali.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bi sahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mal'a al-wujudi bi wujudihi 'adla حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafikiri mimi sina mawaidha na nasiha zilizotolewa zitosheleze. Mimi nitasimama sehemu ya kuomba radhi. Tulikusudia kuwahi lakini tumechelewa, lakini kwa sababu mambo ni kwa kupangwa, muda huu ndo ulipangwa tufike. Kwa hiyo tuwieni radhi wazee wetu, baba mwenye binti yake, tunakutaka radhi. Tumetoka kama wazimu nyumbani. Wajua mambo ya msafara hayana udogo. Hata katika msafara tuliokuja nao mpaka tukapata ajali njiani, lakini walillahi alhamdu tushafika, tuombeeni Mungu. Lakini pia la mwisho nataka nimwambie Sheikh Eid, kwa sababu ni rafiki yangu na msikiti huu, wacha nisitoe nasaha kwa sababu kabla haujawa hivi nilikuwa nikija sana zamani hapa kutoka huko Ilala mpaka hapa kufanya nasaha. Sasa kutokana na muda namwambia tu bwana harusi, pamoja na aya na ahadith, mara nyingi usichukue ushauri wa kuoa kwa mtu ambaye ni bachelor, hana mke, atakupotoa tu. Yuko shekhe alikuwa ananasihi sana mambo ya ndoa, lakini yeye ni bachelor. Wazungu wasema bachelor is very stupid, na Uislamu wasema shirarukum uzabukum. Siku hiyo anaoa akaambiwa nyamaza, nyamaza, wewe ulikuwa unaijua ndoa theory, lakini practical wacha sisi sasa leo funga mdomo shekhe, sisi tulooa tukupe nasaha. So hata tukiwa darasani, upo kulia, uko jamia, unavomaliza kule ukija mtaani walimu wakwambia ndo unaenda kusoma. Hapa ulikuwa unakariri, amaliyan ndo unaenda kusoma.
Lakini pia hivyo hivyo ukitaka kuongeza mke wa pili, hebu chukua ushauri kwa mtu ambaye tayari ana wake wawili. Mwenye mke mmoja atakupoteza. Huwezi kumfundisha mtu kuogelea ubaoni hata siku moja, anakwenda kuzama huyu. Ndivyo sivyo? Lakini shekhe, kama utaka kuongeza watatu, mtafute ambaye ana wake watatu. Lakini ukitaka wanne, njoo nitafute hata mimi, kwa sababu bahari hizo nimeingia. Sallu ala nabii. Sasa kwa sababu muda umekwenda, tutatafutana mbele ya safari. Mimi nakumudu sana, ila nichukue nafasi hii kutaka radhi, niseme tuieni radhi. Mimi binafsi siko sawa kutokana na mambo yaliyotokea njiani, na wallahi hatujakula. Tumetokea Ilala mbio kwa sababu Sheikh Idi ni mpenzi wetu. Tukasema ukhuwa fil Islam ni kumkimbilia mwenzio jambo lake. Kwa hiyo tumemkimbilia, na kabla hatujafika kuchelewa kwetu, na imani mmepata nasaha nyingi sana sana sana. Kwa hiyo mimi nasema si kwamba nikiongeza nitaharibu, lakini muda umekwisha, na kitu kikiwa too much kinaharibika. Kuna uzuri kama uzuri wa pepo jamanini? Pepo ni nzuri, pepo ni tamu. Mmoja alielezea auswaful jinan, pepo kupo kadha kadha kadha, lakini muda si wake. Kisha akawauliza watu, man yurid minkum dukhula aljanna, anayetaka peponi nani? Watu wote mikono juu, lakini mtu mmoja kakiriika, hajanyosha mkono. Ikabidi aelezee sifa za motoni. Man lam yurid minkum dukhula an-nar, asotaka moto yupi? Watu wote mikono, yule bwana hajanyosha tena. Shekhe akamuuliza, sasa wewe wapi? Janna au jahannam? Firdausi au Sair? Utaka kwenda wapi? Akasema mimi sitaki kwenda peponi wala sitaki kwenda motoni. Shekhe, unataka kwenda wapi? Ambia nyumbani sasa, kwa sababu wakati umesogea kupita kipimo. Kwa hiyo tushukuru hadhira hii, tushukuru uongozi wa msikiti, tushukuru kwa subira zenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni malipo mema, kwa sababu subira ni jambo muhimu. Imam Shafi anasema kipatwa na msiba wote subira, lakini ukishindwa kuwa na subira, huo ni msiba zaidi ya ule uliokupata. Na inna Allaha ma'a sabirin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم، مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم، بالمحبة نحيكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في
Ayuha almushahiduna alkiram, asayiduna wasayidat, hapa tumekuja, tunaye rafiki yetu anaitwa Eid Maulid ambaye ni katika wanafunzi wa Sheikh Abdul Qadir na ndugu yake Nurdin Kishk, lakini ni sahibu yetu wa miaka mingi sana. Leo ilikuwa ni safari yake njema ya kutimiza wake wanne. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sheikh mmoja anatafsiri kwa tafsiri yake, fa in khiftum, anasema ikiwa hamna adabu basi bakini na mke mmoja. Sio mimi, ni shekhe huyu alikuwa akisema hivi. Basi sio Dr. Sule. Umeona? Sasa kupitia jambo hili alhamdulillah tumeacha mambo yetu tuje kumfurahia ndugu yetu sehemu kama hii ya Chanika. Lakini Waislamu ni kama walivyo, wakikutanishwa na jambo, wakikusanyika lazima wapeane mawili matatu. Kwa hiyo watu wakikutana kwenye msiba basi mashallah mawili matatu. Wakikutana kwenye walima kama hivi mawili matatu. Kwa taarifa za haraka haraka, kina mama huko wanafanya habari zinapigwa dufu huko, habari zake kubwa. Huo ndo uwanja wao, raha juu ya raha. Tunamwomba Allah kupitia ndoa hii insha Allah, sisi ambao hatujatimiza wake wanne, Allah atupe wake wanne. Mbona mnaogopa kuitikia? Alafu kameramani kampiga picha yule jamaa yule, mke wake anamuona anaitikia amina hivi. Wengine wanapata hoja, anasema mke wangu bwana nafasi yake sana wake wanne. Hakuna hiyo habari hiyo. Sheikh Said, maeneo yako wewe unasemaje?
Wanasema Wazaramu, uso unapokuwepo basi mtu hawezi akaota moto mgongo.
Naam. Wacha.
Kwa hiyo mpo nini mashehe, sisi hatuna cha kufanya. Uwanja wako habibi.
Hapa tunataka tupate fikra tofauti tofauti. Tunataka tupate fikra tofauti tofauti. Ni kama busatu vile, fikra tofauti tofauti. Sawa sawa jamanini. Kwa hiyo una fikra gani juu ya kijana mwenzetu? Nafikiri umri wake unakimbizana na wetu, amekamilisha wake wanne. Wewe unasemaje shekhe? Usiogope na unasikiwa huko.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم، مرحبا يا هلا فيكم بالمحبة نحيكم، بالمحبة نحيكم. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما.